Ebana, mambo vipi? Ni matumaini yangu kwamba hu mzima na buheri wa afya njema. Hii ni Ather TV na shukrani zangu za dhati zikuende wewe mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza umetutembelea, cha kufanya ni kitu kimoja tu, kisha kwamba unabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha unagusa alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu zote zinazo trend na kutokea kila kona ya nchi ya Tanzania, lakini pia hata katika mipaka ya nchi yetu ya Tanzania zinazohusu swala zima la michezo.
Kuelekea fainali ya Mapinduzi Cup itakayochezeka kunako visiwani Zanzibar, ni Azam FC dhidi ya Simba ndio timu pekee ambazo zimetinga katika hatua ya fainali ya Kombe la Mapinduzi, huku klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika ikitolewa katika nusu fainali na Azam FC kwa mikwaju ya penati 9-8 mara baada ya Yasin Mustafa kukosa penati na hivyo klabu ya Azam FC kutinga katika hatua ya fainali. Na kikubwa ambacho uongozi wa klabu ya Simba umekiweka wazi ni juu ya utambulisho wa wachezaji wa wapi ambao tayari umekwisha kumalizana nao, na mmoja kati ya wachezaji ambao tayari amekwisha kumalizana nao ni Triple C Mwamba wa Lusaka. Na kuthibitisha hayo tulimtafuta C.E.O wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez na kumuuliza juu ya usajili huo wa Clatous Chota Chama na namna ambavyo Simba wamejiandaa kuhakikisha kwamba wanashinda fainali hiyo ya Mapinduzi na kuwa ni kombe la kwanza kwa msimu huu kuliweka kibindo mara baada ya kombe lile la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu uliopita. Na haya ndio yalikuwa majibu ya C.E.O wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez.
Mashindano kila mechi tunataka kushinda, na hawezi kuwa 100% kila siku, but kikubwa tunataka kombe la Mapinduzi. Although mechi ya Alhamis ni mechi ngumu. Azam ni timu ngumu, ni timu bora hapa Tanzania na barani ya Afrika, na hatuwezi kudharau mechi. Lazima tuwe na focus. Yes, tumefurahi mechi ya leo, tumecheza vizuri, but lazima tujipange upya kwa ajili ya mechi ya Alhamis. Kikubwa tusubiri taarifa rasmi ya Simba tufike tarehe 15 kwenye dirisha ya usajili. Tunapofunga usajili utaona taarifa slowly slowly. Hivi karibuni tutakuwa natangaza A, B, C, D. So mimi ningependa kila mtu uwe makini, ufuatilie Simba app, ufuatilie page zetu. Hivi karibuni tutakuwa na bomb, big bomb inakuja kuhusu usajili.
Anayesemwa anarudi.
No comment. Asante.
Nipo na ndugu msemaji, ana jambo la kusema baada ya matokeo ya leo.
Tunaomba wafunge mageti ya uwanja wa Amani, asitoke mtu, wasubiri waangalie mechi yetu, alafu kesho asubuhi tutawasindikiza kuelekea Dar es Salaam. Hakuna boti ya usiku huu, kwa hiyo wasubiri waangalie mechi yetu. Sisi yao tumeangalia.